Na mtazamaji pote ulipo, moja kwa moja nakuja kutoka katika maeneo haya ya Kiminini ambapo tukio hili limetendeka kwa sasa tu, ambapo imewashangaza wakaaji hao wa Kiminini kwa vijana pamoja na wazee. Ni kitu ambacho ni cha jua kali. Ni taarifa ambayo tumezipokea tukiwa kwenye studio zetu ya kwamba kuna mkaaji mmoja wa Kiminini ameweza kutengeneza ndege ya jua kali, na labda tukaweza kupata kuzungumza na yeye akaweza kutuambia labda kama tukaona tukaweza kupata picha za ndege hii moja kwa moja. Ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa njia ya jua kali, ambapo mtazamaji kutoka sasa tutakuwa tunaweza kuzungumza na yeye ambaye amehusika kuitengeneza, na baadaye kidogo tutakuwa tunaweza kutazama moja kwa moja akiweza kuifanya ipae angani. Tuangalie ni mbinu gani alitumia, ni vipi aliweza kupata ujasiri wa kuweza kutengeneza chombo kama hiki. Labda tupate mazungumzo pamoja na yeye. Ujambo ndugu yangu?
Mimi kwa majina ni Lawrence Pusuru Masika.
Shikia tu.
Mimi nilianza polepole kufanya hii chombo ambayo ni ndege hii ndege ambayo ni ndege ya kichwa kali, na wakati ambao nilisomea somo la fizikia nilianza polepole kuanza kwa kufanya waya polepole polepole, ambapo mara ya kwanza nilipokuwa nafanya ilipaa angani kidogo na kurudi chini. Sasa hivi ni wakati ambapo nimejaribu kuunda imepaa angani alafu ikarudi chini kidogo. Sasa nikawa tunangali tunaendelea.
Na labda kwa tuanze kidogo, wewe ni mzaliwa wapi? Na pia labda kiwango chako cha elimu, kwa sababu umezungumzia kuhusu somo la fizikia. Wewe umezaliwa wapi
Mimi nimesaliwa mtaa wa constituency ya Tongaren, ambapo kuishi nimekuwa nikiishi katika constituency ya Kiminini hapa, ambapo nilijaribu polepole kufanya utafiti na kuunda hii ndege ambayo ni ya kichwa kali.
na labda imegharimu muda gani kufikia kuitengeneza ndege hii?
Ilinichukua miaka 2 nikiwa na wasa na kuwazua ili kuweka angalau kwa ajili ndio ipae angani, lazima uwe na waya angalau negative 100 and 1200 watts ndipo iamuke.
Labda sasa tuko fupi kwa sababu nataka tuone venye inapaa. Tukigeukia kabisa, mpiga picha akiweza kuonesha, tukigeukia, nataka kuweze kutuonesha nini bidhaa kama zipi ambazo umeweza kuweza kutumia kutengeneza ndege hii. Labda engine ni nini, pia moto, labda nguvu za umeme unatumia nini?
Hii injini ni injini ambayo imeundwa kwa kutumiwa na sensa. Unapounganisha hizo waya kutoka kwa sensa, inaisaidia hiyo injini ukiasha, sasa sensa ndio itaonyesha mahali ambapo utapaa, alafu mahali ambapo itakuwa inatulia polepole lakini haitasima, ndipo uende ukasime.
Na labda hata tukate taarifa hizi tukaweze kuona kitu ambacho umekitengeneza. Kwa kweli kinaenda juu, alafu baadaye tutakuwa tunaweza kuwa na mazungumzo zaidi kuhusiana na ulivyokuja kuweza kufikia kutengeneza ndege hii. Labda nataka tu kwa manufaa ya watu ambao wako hapa na kwa manufaa ya wale wanatazama wakaweze kuona kitu ambacho tunakizungumzia. Je, ni cha ukweli kinapaa angani au kiko tu hapa kwa ajili ya picha tu za kawaida? Kwa hivyo nataka ufanye hivyo, alafu tutakuwa tunazungumza baada ya hiyo kazi.
Sawa. Kimepaa angani kwa muda mfupi uliopita, ndipo sasa wakati huu tumeambia wakaaji wetu tufanye mara ya pili wakiona kwa macho yao.
Na nataka sasa tufanye moja kwa moja sasa pia wenye wako hapa wakaweze kuona kwa macho. Alafu tutakuwa tunazungumza baada ya kuona experiment ama kuona kwa mfano kitu ambacho amekitengeneza. Sawa, kwa hivyo shughulika tuone kikipaa angani. Hebu mupe nafasi. Na mtazamaji, nataka tu mpiga picha anapoendelea kuunganisha na picha hizi moja kwa moja. Ni picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Kiminini ambapo kijana huyu pia ni umri wa makamo ameamua kujituma kutengeneza ndege hii ambayo inataka kupaa angani kutoka sasa. Ni jambo ambalo ni la kushangaza, ni jambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia labda kwa runinga ama kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi linafanyika moja kwa moja katika maeneo haya ya Kiminini, katika uwanja huu. Kama uko maeneo ya Kiminini, basi tunakujia moja kwa moja kutoka Kiminini. Tunataka kuangalia moja kwa moja kama kweli ndege hii itapaa angani na itachukua muda gani kukua angani. Kama unavyoona nyuma yangu, wananchi wameweza kufurika katika maeneo haya kuhakikisha kwamba wanapata kutazama na kushuhudia kile kitu ambacho kinaendelea mahali hapa. Kama vile umesikia ni kwamba ni kitu ambacho kimemgharimu muda wa takriban miaka miwili na kuweza kukuja na mbinu hii ya kuweza kupata kutengeneza ndege. Kwa hivyo tutakuwa tunapata picha hizi moja kwa moja, alafu tutakuwa tunaweza kurejea kwake tukapata mazungumzo zaidi, labda jinsi alivyoweza kukuja na idea ama na ile hoja ya kuweza kutengeneza ndege hii.
Wewe tafadhali tunaomba hivi, saa hii upepo ni kama imesimama. Tungeomba msonge upande huu. Tukiamuke itaenda upande wote. Itaweza kuleta madhara. Naomba tusonge wote huku. Tusonge wote huku. Wewe watu
Ona Shundu, weka tu kamera huko. Weka tu kamera huko, wewe utoke.
hiki inafaa utoke uongo hata kwanza nilikata.
Ah, tungemaliza alafu ndio muongee. Nataka tuone.
Wanaasha.
Shundu, weka hii kamera huko.
Hata kinguruma mtasimama.
Shika hii mic, shika mic.
Sema nini? Sema nini? Hiki kitasimama tuko nasema ukweli. Ingekata.
Angalia aje. Ino ni wapi yao? Agenda kwenye kwa hapo. Unajua kitu ya kwenda juu inafaa kubwa sana. Aliye husinia. Ila wote.
Naona vile nilikwambia. Naona vile yenyewe imekatika. Na tuko deposit kwa naambia watu wasonge huko.
Nimewaambia msonge, isingekuwa tu simekuwa bahati nzuri. Sasa ningeseti ya mke singekata mtu. Singekata mtu.
Sasa panga siku nyingine.
Tutarudi na tutatengeneza ile kubwa ambayo itakabidi kubeba hata watu iwapo kama 20 ama 10.
Panga siku tu arrange.
Labda nini kimekuwa changamoto tangia ulipoanza kutengeneza, kwa sababu unajua kitu ambacho chombo cha jua kali lazima uwe na uhakika fulani, na labda tukiangalia kuna uhakika fulani ambao labda haujakuwa nao, kwa sababu tunapoangalia chombo kama hiki kuamsha kitu kama hichi ni hatari sana. Labda umekuwa na uhakika gani kwa hiki chombo ambacho umekitengeneza?
Changamoto ambazo nimekuwa nazo kulingana na fedha, imefika kwa kiwango ambayo hata hii material ambayo natumia ni nyepesi, ambapo ninapoweka kwa sensa, ninapofinya iamuke, propela inachomoka na ni wakati wa kuamuka. Lakini mara ya kwanza tulipeperusha ikaenda juu na kurudi chini. Sasa mimi kama wakati mwingine tutapewa nafasi, tutaunda ile ambayo itatumika kwa
Labda tu kabla unaweza taka tukupatie muda gani ili tuje tufanye hii live coverage wakati ambapo uko tayari na umetengeneza vyombo ambavyo vitaweza kuashiria kazi ambayo umefanya, kwa sababu unajua kikifanyika hivi alafu upate kwamba kinang'oka katika process, unapata kwamba kuna watu wakosa uhakika na wewe wa kitu ambacho unakitengeneza. Sijui tukupatie muda gani ili uwe na uhakika ya vyombo ambavyo unavitumia kutengeneza chombo hiki.
muda wowote ambao ninaweza kuwa na fedha na kununua ile material ambayo inatakana kuwezekana kufanyiwa kwa ajili material ambayo nimeichukua hii ni material ya aluminium ambayo unapaa juu kwa watu wa kiwango watu wawili watatu, lakini haitaweza watu watano wa kuendelea.
Labda ni kipi ambacho naweza ambia labda viongozi ambao bado hawajatambua uwezo wa vijana, uwezo wa watu ambao wana ubunifu kama wako?
Mimi nina enzi tu viongozi waendelee kutukuza sisi wale ambao tuko na vipaji tofauti, waendelee kutusaidia ili ndipo hata siku zijazo tusaidie kwa ujumla pia nchi yetu ya Kenya.
So kutoka leo tukupatie siku ngapi ili tukutafute tuje tufanye na wewe mahojiano ambapo utakuwa uko na uhakika na hiki chombo kupaa angani?
Wiki moja Jumapili ijayo tutakuwa huu mtaa wa Kiminini, na iwapo nitakuwa na fedha nitakuwa tayari na hizo vifaa ili tutengeneze ile ambayo tutakuwa na watu wale kama watano hivi, tutapaa nao alafu tutatua nao.
Asante. Labda huyu ndugu alikuwa na jambo alitaka kuzungumza pia. We, kuja ulikuwa unataka kuongea, labda uongee, ulikuwa na hoja gani labda kuhusu jambo hili?
Okay, kwa majina yangu mimi ninaitwa Pastor Enoch. Ni mkaazi wa Kiminini Ward na ni mpigaji kura wa Kiminini. Na kitu ambacho mimi ninaweza sema kama kiongozi ama kiongozi wa makanisa, kitu ambacho naweza sema Kiminini tuna watu ambao wanaweza fanya, kuna talanta katika Kiminini, lakini waheshimiwa wetu wametutupa. Wakati tulipiga kura, baada ya kupiga kura wakaenda na warudi kutusaidia. Manake Kiminini tuna vijana ambao wamesoma na hawana kazi. Kiminini Ward tuna watu ambao wana makaratasi, wana talanta ya uimbaji, wana talanta ya utangazaji, lakini hawajapata nafasi na hawajapata support yoyote. Na kitu ambacho mimi ninaweza omba kama mkaazi wa Kiminini constituency na mkaazi wa Trans Nzoia, viongozi walio kwa ofisi watoke kwa ofisi wakuja watusaidie. Kiminini Ward, mheshimiwa wetu amepotea sana. Akuji kutusaidia ground, akuji kutusaidia kama vijana. Na ombi langu vijana wangu wa Kiminini wameniambia tuseme kuwa akuje ground atusaidie, manake sisi ndio tulimtuma. Hatukumtuma akae katika kwa ofisi, tulimtuma atusaidie kazi. Akuje asaidie wamama, akuje asaidie wafanyabiashara na waimbaji.
Asante. Labda nataka tukaweze kumalizia labda kwa huyu ndugu, labda umesema kwamba tukupatie Jumapili ijayo kutakuwa maeneo haya. Labda kwa wale watu ambao unajua kuna watu wako na vipaji, wako na talanta lakini bado hawajajigundua. Wewe ulifika namna gani kujigundua kwamba una uwezo wa kutengeneza kitu kama hiki na kianze kufanya kazi?
Nilipokuwa kijana mdogo, wakati niliingia shule ya msingi, nilipenda somo la fizikia ambapo nilikuwa natumia hizi maneno na waya pole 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 na kuweka na kuunda kitu kama sensa ambayo ninaweza weza kuangalia kama hapa hii anga ninapopaa itakuwa ni wakati gani ambayo huenda nikakutana kitu kama mvua, na nikaanza pole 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 namna hiyo kutokea tangu shule ya msingi nikaingia shule ya sekondari Chesamisi High School, ambapo nimesomea huko na kuweka maanani katika somo la fizikia, ambapo nilikuwa nafuatilia kabisa maneno ya practical nikifanya ki practically, na ndipo nikafika kiwango hiki. Na wakati wa mwaka 2020 ambao nilijaribu mara ya kwanza nikienda juu mara ya kwanza mimi peke yangu na kukuja kuendelea na hii kipaji ambayo niko nacho polepole.
Na labda kando na kutengeneza ndege, ni kipi ambacho pia una ujuzi ama una ile taswira kidogo ya kutengeneza?
Na mimi kitu ambayo ninacho kama taswira nyingine ni kama naweza unda kitu kama sensa, kama vile vile tulipokuwa tukiunda hii ndege, naweza kuambia kama ni dakika 20 ama 30 nitakuwa kama ni Bungoma ama ni Trans Nzoia hapa ambapo nilipo, ama huko maeneo mengine kama Nairobi. Nikiweka hapa naweza unda ile sensa na kuhakikisha ya kwamba kwa masaa ile mawili ama matatu nafika kama ni Nairobi ama kule Bungoma.
Na labda kwa ufupi tukimalizia, kwa miaka 2 ama miaka 3 ijayo, kupitia ujuzi wako unatarajia uwe katika level gani?
Kwa miaka miwili ijayo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akitupa uhai, nilikuwa nawaza kama ningeingia kuunda mmoja wa waundaji wa ndege ili tusaidie pia hii constituency yetu ya Kiminini na Tongaren, ili pia nao wakuwe kwa nafasi ambayo kama sisi watu wa nchi ya Kenya tulete matunda katika taifa letu.
Asante. Labda nataka kushukuru tu kwa sababu labda kama una maoni ya mwisho tukimaliza.
Mimi ndio natoa.
Njoo tumalizie.
Yes brother.
Labda sema kwa majina.
Kwa majina naitwa Daniel Malunda, niko Tongaren constituency. Nashukuru huyu jamaa kwa niaba yenye venye amecheza, abadi apate baraka kubwa impeleke mbele.
Asante. Labda mtazamaji, tukimalizia nataka nikuoneshe ndege ambayo tunaizungumzia hapa, alafu tuweze kupata taswira tu ya kitu ambacho tunakizungumzia.
Na ndio hiyo.
Alafu pia ametuahidi kwamba Jumapili ijayo tutakuwa tunaweza kuweza kupata picha hizi moja kwa moja akiwa ameshafanya ukamilifu wa ndege hii. Labda tuende tuangalie ndege, alafu tutakuwa tunamalizia pale.
Ndege hii ndio ndege ambayo tunaizungumzia mtazamaji, ni ndege ya kijua kali, imetengenezwa katika hali ya kijua kali. Unavyoangalia kuna circuited ziko hapo, kuna betri, tunaangalia kuna engine, sijui nafikiri ni ya pikipiki ama sijui ni ya chombo kipi, generator, lakini ni ndege ambayo tunakuwa tunaizungumzia. Lakini Jumapili ijayo mtazamaji, usikose kuweka miadi pamoja na Akaliba TV katika mitandao ya kijamii. Utakuwa unaweza kupeperushiwa pia moja kwa moja iwapo kama kutakuwa na uwezo wa ndege hii kuamka na kupaa angani, basi tutakuwa tunakuletea picha hizo moja kwa moja. Nikiripotia Akaliba TV kutoka katika maeneo ya Kiminini, katika wadi ya Kiminini, majina yanaitwa Collins Baraza.